Video hii imeletwa kwenu na Zanzibar Cambridge Academy, skuli bora kwa kijana wako. Tunajifunza na kufurahi pamoja.
Haya, mimi ndoko sokoni paje papikwe pikwe.
Sawa, lakini nimesahau kukwambia. Kuna shemegi yako anatoka shamba, anafanya kazi sokoni. Na akimaliza kuuza zile bidhaa zake, muda unakuwa umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ameomba kuja kufutari hapa.
Yupi mbona mimi simjui?
Kumjua humjui kweli, lakini atakapokuja utamjua.
Haya. Mwalimu.
Eh.
Salamu alaykum.
Salam salam salam. Na.
Ndizi pesa ngapi?
Hapo ndizi chana 5,000.
Ah, wauza ghali.
Hali gani? Mi bwana natoka nazo mbali hizi.
Niuzia 2500.
Haiendi.
Mwenzi wauza hivyo hivyo.
Nani wanauza? Basi kanunue huko wanakoza wenzangu. Sikiza bwana, mambo gani hayo? Mimi natoka mbali nakuja kutafuta maisha huku bwana. Wewe ukiona ndizi imekushinda nenda sehemu nyingine.
Yahe niuzia.
Sikuuzii.
Mwalimu, waweza poteza maisha kwa kutafuta maisha, lakini huwezi poteza ahera kwa kutafuta ahera. Vipindi vyote ni bora binadamu kumkaribia Molawe, lakini kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mbora zaidi. Wasikia? Sasa kama hiyo ndizi uniuzi na pesa ngapi?
Sasa wewe ndugu yangu, ndizi imekushinda utaiweza nazi? Nazi ndio bei kubwa kuliko hata ndizi. Hebu bwana ondoka, ondoka bwana. Mwokozi mkubwa wewe.
Mwogopa.
Mambo gani haya?
Mjinga sana.
Nenda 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 bwana.
Nakwambia wengine wansikia wakalifanyia kazi lile agizo la Mheshimiwa Rais kuwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani vitu asivipandishe bei, lakini wengine wakaidi. Sijui kama hawalida kubangi wale.
Kwa hiyo nazi zimepanda bei. He? Nzuri lakini. Asante.
Kwa hiyo hapa kunkuja na mkobao tu, hata kikombe cheche kunkushinda kuja nacho hapa huli. Ukisikia wakorofi wapandishe vitu bei na huyu ndiye huli hapa huli, ulivyokuja kutoka hivyo hivyo,
Mambo gani?
lakini huli.
Mpatie mtoto wako elimu iliyo bora. Mlete Zanzibar Cambridge Academy. Tupigie simu kwa maelezo zaidi.